Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, karibu na ukaribie, kaa chini na utulie, madini ya michezo nikulishe, upate furaha ya kina cha juu kabisa. Bwana, leo kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka makao makuu ya Mr Perfume maeneo ya Tabata Bima, ambako unaweza kupata perfume za kila aina, brand zote zinapatikana hapa. Lakini sio hivyo, kuna miwani na bidhaa nyingine nyingi za kufanya uwe mjini na comfortability kubwa, na maanisha kujiamini zaidi. Bwana, mimi ni Isike Fred the El Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto na kufikia kulia na mupa alafu na munyang'anya. Nipo na mdau mkubwa wa michezo, lakini pia ni mjasiriamali kijana katika ile gurudumu la kuchangia harakati za mama yetu Samia Suluhu. Vijana wa Tanzania wanapambana kuona namna ambavyo wanaweza nao kutengeneza fursa ya ajira kwa vijana wenzao, lakini pia namna ambavyo kuona tunaisaidia taifa letu kutokomeza mdudu mbaya anaitwa umasikini. Ninaye mdau wa michezo, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama ambaye ana furaha nusu na huzuni nusu, kwa sababu mambo yake hayajawa mazuri sana. Klabu ya Simba masaa machache kutoka sasa watakuwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, Mangushi Waguso Kaya. Mechi ambayo wenyewe wanasema sio ya kidugu tena, ni mechi ya kutafuta alama tatu kwa sababu Simba bado hajauza ubingwa. Kiongozi, mambo vipi?
Freshi kama kawa.
Fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mimi nakufahamu kwa Mr Perfume, jina ambalo Instagram, namba zako za simu, kila kitu. Hivi jina lako la kitambulisho cha NIDA ni nani?
Na kwa majina ni Ramazani Kondo ya Mr Perfume, kama unavyosema majina ya kunifahamu katika utafutaji wa riziki.
Tena nini tayari tena?
Yes.
Bwana mtazamaji, Yanga anaandika goli la pili dhidi ya Namungo. Huyu sasa ni Mzize huyu. Baada ya Mudathiri haya ni Mzize. Mahojiano yatakuwa magumu kidogo, lakini kazi ndo kazi ya boli ilivyo. Mpira hauna furaha ya kudumu wala hauna huzuni ya kudumu. Simba alitawala mpira kwa miaka 4 mtawalia miaka nyuma, wakichukua ubingwa back to back, lakini sasa naona Yanga wamechukua miaka miwili, lakini huu ni mwaka tatu ambako Yanga na Simba wanakimbizana pale. Twende kwenye mazungumzo yetu. Siku ya Jumanne tarehe 13 bara la Afrika zima litakutana kushuhudia timu 8 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na timu 8 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, hatua ya robo finali ikipangwa pale. Macho ya Watanzania ni kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ndio tuna mababa yetu wawili pale. Tunaye mnyama Simba Lunyas, lakini tunao pia wananchi da Young Africans. Simba anaweza akapangwa na timu zifuatazo: wale Petro di Atletico kutoka nchini Angola, lakini pia Simba anaweza akapewa National Al kutoka Misri, lakini Simba anaweza akapewa kigingi kizito cha Mamelodi Sundowns. Wakati huku Yanga yeye anaweza akapewa wote, lakini hapewi National Al tu, yeye anapewa na ASEC Mimosas. Nataka tuende kwenye upande wa klabu yako ya Simba. Kwa draw unategemea kwenda robo finali, kwako unafikiri akija nani ndo itakuwa shega ama nini mnakitarajia wa mashabiki wa Simba? Karibu sana.
Kwanza mi nipende kuambia kitu kimoja, kwa ukubwa wa Simba na level iliyokuwepo, hatuwezi kuhofia timu yoyote kukutana nayo. Kwa hiyo sisi kwanza kuwa katika top 10 ya vilabu bora Afrika, barani Afrika, hatujakosewa wala haijaja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi naamini kwa ukubwa wa Simba ikikutana na Mamelodi, ikikutana na Petro, ikikutana na National Al Ahly, yoyote tunacheza naye kwa sababu Watanzania wanataka furaha, Watanzania wana vibe na mpira. Simba sisi mashabiki tunaupenda mpira, lakini tunaweza tukapendekeza kitu kimoja kwamba naamini tukimpata Petro tuna asilimia nyingi wana Simba za kuamini tuna pointi zetu tatu za kutosha nyumbani na sare ugenini, and then tukaelekea nusu finali. Bro, Simba inaenda nusu finali.
Bwana bro, Simba inaenda nusu finali.
Inaenda nusu finali.
Msimu uliopita mlipewa Di Agosto kutoka Angola pia tena akiwepo Juma Mgunda, ambako Simba ilitakata vizuri. Unasema mkipewa Petro kidogo kuna uheni. Takwimu za Petro zinasema kwamba ndio timu ambayo haijafunga goli hata moja kwenye hatua makundi, lakini pia ndio timu ambayo haijapoteza mchezo wa hatua ya makundi. Hauhofii hizi namba zinavyokaa kwa ukali huu kwamba inawezekana kwa ngoma ngumu?
Na asili ya Simba tunapendaga timu zenye history. Tukikutana nazo huaga kuna kitu kinatokea, na sisi wenyewe inaweza ikatutia ile morali ya kukutana na mtu ambaye tunaamini ni mzuri zaidi, tukaenda kumuonesha kwamba Tanzania kuitwa Simba Sports Club hatujaitwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tukikutana naye yule, tunaamini kwa asilimia kubwa tutaingia tukiwa tuna confidence ya kutosha. Lakini sisemi kwamba kukutana na Mamelodi au Al Ahly inaweza ikatuletea labda changamoto ya kupoteza point, no.
Tutaweza kupambana naye, lakini kwamba tunaamini kwamba ni watu ambao wanatufahamu sana kwa ukaribu. Ukiangalia Mamelodi ni majirani zetu, ukiangalia Al Ahly kwamba tumeshacheza naye mara kibao. Hajabahatika kuchukua point, hajabahatika kutuzidi sisi, na maana wote tupo level. Amedraw kwetu, ametufunga kwetu, na kwake tumedraw, tumeweza kumfunga. Kwa hiyo naamini tunataka tukutane na hichi kichwa ambacho hatujawahi kukutana nacho hapa Tanzania, hatujawahi kupiga naye mbundi kwa kipindi cha sasa hivi ambapo Simba anatambulika kama Simba. Kuna kitu kitatokea.
Kuna kitu bwana, unapata kusikia dodoso hizo kutoka kwa Mr Perfume akikwambia kwamba wao yote ngoma nagwa tu wanaruka naye, wanapiga naye ndiki, lakini wanasema tunamtaka huyu Petro kwa sababu huyu Petro hajaja huku kwetu kule kuonja utamu wa mnyama akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kitatokea.
Kwa hiyo hiyo ndo dhana yako. Hapa anatajwa sana Benchika. Wataalamu wa mambo wanasema kocha wa daraja la Benchika inaweza kuwa ni sababu pia ya Simba kuwa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kwenda hatua nusu finali kwa mara ya kwanza kwenye hii miaka ya sasa hivi, kwa sababu Benchika ni kocha ambaye amecheza fainali ya shirikisho msimu uliopita akiwa na USM Alger na akimpasua Yanga hapa Dar es Salaam na kwenda kupasuka kwao, lakini akachukua ubingwa kutokana na goli la ugenini. Lakini alikwenda kwenye Super Cup ya Afrika akamfunga National Al goli 1-0, Super Cup ambayo inahusisha bingwa wa shirikisho na bingwa Champions League. Kwa hiyo Benchika anazungumzwa kwamba ni silaha nyingine mpya kwenye klabu ya Simba. Kwako unaamini kwa ubora wa kocha wa daraja hilo Simba atakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi kuelekea nusu finali?
Ya, pia hilo linachangia. Unapomzungumzia Benchika, unamzungumzia jamaa bwana.
Tatu. Leo damu bado mwagika. Bwana, klabu ya Yanga anaandika goli la tatu hapa, alafu Mr Perfume anasema leo hali itakuwa ngumu sana. Leo hali ni ngumu sana. Mungu anafunga goli tatu na Yanga haijawahi kutokea katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini ndo mambo boli. Ulikuwa unaniambia kuhusu Benchika.
Ya, Benchika ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa. Ya, hizo ndo kero ambazo tunazokutana nazo. Hizo ndo kero ambazo tunazoweza kukutana nazo. Naweza nikasema kwa mashabiki wa Simba pamoja na benchi la ufundi, samani naliacha ile swali lako.
Usijali utarudi.
Ni kitu ambacho kinatuuma sana. Kama hivi tunaona timu yetu kuna vitu fulani havituridhishi. Alafu hapa hapa hatujamaliza mahojiano tunaona mtu anafungwa goli tatu. Kwa hiyo hatusemi kwamba tunataka na sisi tufunge kama anapofunga Yanga, bali tunataka kuona timu yetu inafanya kitu ambacho kinatupa na sisi matumaini kama mashabiki. Tunaelekea katika mashindano makubwa ya robo finali ya klabu bingwa Afrika. Benchika tunaye, ni kocha moja mkubwa, kocha mwenye viwango, kocha mwenye CV. Unapomzungumzia Benchika hana ugeni na robo finali, nusu finali hadi finali. Unapomzungumzia kocha Benchika ni kocha ambaye anataka aambiwe tu unapiga mbundi kwa Mkapa, unapiga mbundi Algeria, unapiga mbundi wapi. Sijui unanielewa vizuri. Ni kocha ambaye hana wasiwasi na mashindano. Kwa hiyo inatakiwa sisi Simba pamoja na viongozi tuweze kutafuta namna kuweza kumtumia Benchika. Anaweza kawa bora, lakini kama sisi wenyewe hatujaweza kuonesha ubora wetu tutamwangusha. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi natumai kwa ukubwa Benchika kuna kitu kikubwa sana wana Simba tutakipata, na wenda akatufanyia makubwa sana. Tuweke subra, tuachane na maneno ambayo yanazunguka mitaani, oh sijui kaenda hivi, sijui, tuachane nayo mambo. Tukae tushikamane, Simba itafika mbali.
Bwana, kwa mara ya kwanza ukanda wetu wa CECAFA huu unazungumza Afrika Mashariki pamoja na kati. Tanzania inakuwa ni nchi pekee inapeleka watu wawili kwenye robo finali barani Afrika, tena Champions League, sio shirikisho.
Yes.
Hii ni mara ya kwanza, lakini kwenye mashindano haya kwa msimu huu Tanzania ni nchi pekee imepeleka wawakilishi wawili, sio timu za kaskazini Waarabu, wala sio timu za magharibi, wala sio timu za kusini, kwa maana ya kwamba Tanzania kwa mwaka huu tumeupiga mwingi sana.
Yes.
Ukitizama ubora wa Simba pamoja na mtaniano na jadi klabu ya Yanga, unategemea kuona hizi timu mbili zikifika fainali, nusu fainali, ama wote tutaishia robo fainali? Mtazamo wako wa hizi timu mbili ni upi?
Kwanza mimi ninachokiona kwa sasa hivi, tukiacha ushabiki, kama alivyosema rais wetu wa mpira Wallace Karia majuzi kwamba mpira umeshabadilika, mpira umeshakuwa, hususan mpira wa Tanzania. Sasa hivi tunatazamwa sana na mataifa mengi. Kwa hiyo mpira wetu sisi umeshakuwa sana. Hichi kitu ambacho kimefanyika na Simba na Yanga, kuingia group stage kwa pamoja, kuingia robo finali kwa pamoja, klabu bingwa barani Afrika, sio kitu kitakuwa cha maajabu sana kutokana na mpira wetu tunaocheza. Ni kitu ambacho tunabidi tukione cha kawaida, japo ni kipya, kwa sababu mpira wetu sasa hivi sisi ni mkubwa, inatakiwa tuutoe mpira mdomoni tuupeleke kwenye pitch kama anavyosema Ally Kamwe. Kwa hiyo mimi naamini hichi sio kitu cha bahati mbaya wala sio kitu cha kimekuja tu ghafla.
Ni kitu ambacho kinatakiwa tukifanye kufika hata nusu, kufika hadi fainali. Na naamini kabisa katika makundi atakayepangwa hapa katika kesho kutwa, tutegemee kabisa kuna timu moja inaweza ikaonja nusu fainali. Hicho kitu kitatokea.
Timu moja inaweza ikaonja nusu finali
Ya, timu moja inafika nusu fainali
na kuna timu moja itaishia njiani.
na kuna timu itaishia njiani.
Mbona balaa? Usiseme timu yako, kaa nayo hivyo hivyo. Bwana Mr Perfume ametupa ajenda ya kwanza, amezungumza boli kabisa namna ambavyo anaiona klabu yake ya Simba kwenye uwakilishi wa kimataifa, na ametanabaisha kabisa wazi kwamba anaiona Simba ikiwa na nafasi ya kufanya vizuri, na bado anaamini yoyote atakayekuja, awe Petro de Angola, awe National Rally au Mamelodi, yeye hana shida, lakini wanamtaka zaidi hao wa Angola ili wakumbushie zama za ukombozi wa Angola, namna ambavyo Watanzania chini ya Mwalimu Nyerere tulivyosaidia Angola kuwa taifa huru kwenye miaka ile ya mtifuano.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.